Baba, kuachacha ovyo ovyo.
Konki, Konki, kuwa na heshima. Jua mimi ni baba yako, sio binamu yako. Sawa?
Kwanza baba, nataka nikuulize kitu kimoja. Kwani anti mdogo alikukosea nini? Kwa nini umemfukuza?
Afu sio umeona kwa mama yako huyo huyo aliyeniacha ovyo ovyo. Lakini kaongea kweli. Mimi naacha ovyo ovyo. Husina kaondoka. Mchokozi kaondoka. Lakini mchokozi saliondoka kwa sababu ya ubaya wake. Husina naye sio mchawi. Au mundani kutakuwa na majini. Kutakuwa na jini mahaba humu linanisumbua, lisilopenda mimi nioe ovyo ovyo. Haiwezekani wake zangu wanakimbia tu ovyo ovyo. Hapana. Hili siwezi kulifumbia macho. Lazima nijiibe, nitoke hapa nyumbani, niende kwa mganga ili nikaelezee matatizo yangu. Inawezekana kuna jini mahaba limelala humo ndani, humo linanisumbua tu kila siku. Kazi tu ni kufukuza wake zangu tu.
Sana Dora, najua unajua mengi sana kuhusu mimi. Vipi kuhusu bosi na mama? Hawajawahi kunizungumzia kuwa mimi nirudi kazini?
Chuga hawajawahi kukuzungumzia hata kidogo.
Dora, usinifiche, kumbuka mimi ndo nilikuwa kila kitu kwa bosi. Kwa hiyo hawezi kuniacha kunizungumzia na hawezi akanisahau kwa haraka haraka kama hivyo Dora. Naomba basi niambie.
Kiufupi Chuga hawajawahi kukuzungumzia kwa chochote, kwa lolote.
Hivi Dora, wewe unaona ukinificha ukweli yani utafaidi? Naomba basi niambie. Hivi hawajawahi kunizungumzia kabisa yani?
Ndio hawajawahi kukuzungumzia.
Hey, jamani nyie Dora nyie. We mtoto mbona siku hizi umekuwa na makusudi hivyo?
Na sidhani kama watakuja kukuzungumzia tena.
Dora, kwa hiyo amekataa kabisa katu katu kunisamee. Au kuna kosa lingine nilolifanya zaidi ya kumtaka Shuu? Dora, mi maisha yangu kila siku yanazidi kuwa mabovu, yani afadhali ya jana Dora. Sielewi nifanye nini sasa hivi hapa mjini maisha yangu ya... Dora, naomba nisaidie basi. Mi najua pale nyumbani wewe una nguvu kubwa na pia wanakusikilizaga sana Dora wewe. Kwa hiyo nakuomba, mwambie nimekutana na Chuga. Chuga ana maisha mabovu sana, anaomba arudi kazini. Jitahidi sana Dora kumwambia hivyo, huenda anaweza akafanya moyo wake ukarudi nyuma, mimi nikarudi kazini Dora. Dora nisaidie. Kidogo na kuonaga wewe hata na mama mko ukaribu sana. Dora naomba ongea hata na mama, mimi sijafanya kosa zaidi ya kumtaka Shuu Dora.
Chuga, ukitaka mimi nikusaidie, na mimi mwenyewe na kazi yangu.
Kazi gani tena hiyo Dora?
Nataka udumishe mapenzi na Shuu ili Shuu amsahau Kapipi katika kichwa chake.
Hiyo mbona itakuwa ngumu Dora? Mimi na Shuu mpaka sasa hivi tuna bifu kubwa sana. Kwa hiyo ukiniambia mimi na yeye tudumishe mapenzi, inakuwa unanipa wakati mgumu. Labda ungeniambia mimi niende kwa Shuu nikamfanyie kitu kibaya, labda hata nimuue ikiwezekana, ili mradi mimi nirudi kazini Dora. Shuu ndo chanzo cha mimi kukosa kazi. Shuu. Dora, naomba nielewe. Mimi na Shuu siwezi kutengeneza mapenzi tena.
Kama ukishindwa hilo, sitakuwa tena na msaada mwingine juu yako.
Karibu.
Asante.
Ninakula tunda vipi? Unatumia?
Natumia.
Karibu. Niambie.
Melina ni nani? Mbona nahisi kuna kitu kimejificha ndani yake? Je, ni kitu gani? Hapana, sikubali. Maana nikimwachia nafasi anaweza akamchukua Kapipi. Je, ninavyowekeza nguvu kubwa kwa Melina, vipi upande wa Shu? Hapana, nisiwe nahangaika na Melina huku Shu anapita mlango wa nyuma kumchukua Kapipi. Inatakiwa nijue kwa sasa Shu yupo na nani. Nitajuaje na nitamlindaje Kapipi? Kwa maana nishaona Melina sio yeye peke yake, ana mtu ndani yake. Hapana, lazima nitafute msaada na kinga pia. Hatima yake naenda kufanikiwa. Naamini kwa sasa naenda kuwa mwanamke wa Kapipi sahihi.
Baba, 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 baba. Biashara gani ya kulala sebuleni? Hamna kitanda au?
Kumbe nipo sebuleni.
Haujijui? Baba, kaa kwanza tuongee.
Unitoi jasho.
Baba, mbona nikataza kuhusu habari za mama? Ni kitu gani unachonificha?
Omba miungu ya Kindengereko huko kwenu Utete, sio Kiutete, sio Utete. Omba mizimu. Ikiwezekana tuchanganya na mizimu ya Kimasai, Kimakonde, Kindengereko, Kizalamu, sijui Kifipa, yani kila aina ya kabila lililoko kichwani kwako. Omba, Muweze kupata nauli, muondoke kwangu, siwataki. Sawa?
Sawa baba.
Ila yawezekana msivyosikia, hata mizimu yenu na miungu yenu haiwezi kuwasikia. Mtawapa nauli. Sawa?
Tunanyanyaswa mama, tusaidie. Hata kama ni kudeki mimi nitadeki chooni.
Mngejaribu kwenda misikitini, makanisani na zipo taasisi ambazo zinatoa misaada huko, nadhani mnaweza mkasaidiwa, mkapata nauli ya kurudi kwenu.
Mimi nitadeki mama, hata choo mama, nitakusaidia hata kufyeka majani huko nje mama. Tunanyanyasika mwanangu kwenye mji wa watu mama, hatuna tunapopajua, hatuna ndugu mama, tusaidie tunauli turudi Utete mama. Tumepona
Nakuomba saidie mama yangu, nakuomba mama. Tafadhali mama, tafadhali mama, nakuomba mama, tusaidie sisi wanawake wenzio tunafedheheka. Sisi wanawake wenzio tunapata tabu mama. Sisi wanawake wenzio tunaathirika. Tunapokaa tunapata shida, tunapata tabu. Mama nakuomba mama.
Tumepona sasa, naona tunafuu nirudi nyumbani kuliko ninavyonyanyasika kwenye mji wa watu mama. Na utu uzima huu mwanangu. Naomba mama nisaidie mwanangu, nisaidie.
Basi sawa, nimewaelewa, lakini naomba mnipe muda, labda mrudi kesho. Chochote nitakachokuwa nacho nitawasaidia. Da, ina maana hawa wamama hawana watoto mpaka wanawaacha wanapita kwenye maofisini kuomba kutaka misaada. Watoto wengine ndio maana wanapata laana. Kweli kuzaa sio kupata. Nitakachowapa kitakidhi mahitaji yao kweli, au niwachukue nikaishi nao nyumbani kwangu, maana ni sawa na wazazi wangu.
Wifi?
Be.
Njoo mara moja.
Oh, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante. Hivi muhusika nimemkuta?
Baba, sisi wote wageni hapa wenyewe hawa.
Basi kuna barua nilipewa kutoka ofisini nimletee Priva.
Priva. Priva nani?
Mbigiri. B Mbigiri.
We wifi.
Jamani. Au umekosea jina wewe?
Hamna, ndo hapa kwa bosi wangu.
Priva B Mbigili.
Ndiyo. Ndiyo.
Wifi si kakako.
Jamani, mbona madai sielewi? Jamani.
Haya baba, lete tusikuchoshe mwanangu. Hii hapa wifi yangu hii.
Hey. We.
Sasa unachofurahia nini? Labda ukute majina yanafanana.
Mama. Wifi, wifi.
Unachofurahia nini?
Kariakoo ile.
Yaani wewe naye huyu, yani akikaa akili yake imenata Kariakoo.
Priva.
Haya, mi naenda.
Haya babangu haya.
Aya baba, aya baba, tunashukuru baba, karibu tena. Karibu baba, siku nyingine tena.
Hivyo hujui majina yanafanana wewe.
Hata kama wenzangu kufanana kote sio kwenye ukoo mpaka ukoo. Ah, baba wifi niache kwanza.
Una maana huyu ni kakako.
Asa unasikia? Priva B Mbigili. Ina maana huyu ni mtoto wetu. Yaani huyu ni mtoto wetu kabisa.
Una maana Priva huyu aliyotoka kijijini akiwa na miaka 10 ametorokea huku mjini ndo ana maisha haya.
Sio majina tu. Yaani inavyoonekana Priva kamuoa dada yake Shifa.
Wifi yangu nyamaza kimya kimya. Tutauweka wapi uso wetu?
Yaani hiyo sio kunyamaza. Yaani ndio jinsi picha lilivyo. Tu.
Ukisikia laana sasa ndo hii. Siwezi kuondoka huyu mtoto bila kumwachia laana.
Yaani wewe wifi yangu naomba utulie kabisa. Yaani masuala ya laana sitaki hata kuyasikia.
Uchungu wa mtoto aujuae mzazi. Sasa mimi Priva namwachia laana. Kwanza namwachia laana mara hizi mara mbili. Kitendo alichokifanya na dada yake na kitendo cha kufanya kunizalilisha hapa nyumbani kwake, mimi kunishusha kwenye makochi, kumpuliza maji yao yale kwenye makochi.
Wifi wewe, wifi, wifi. Hiyo laana kwanza baki nayo. Kwanza Priva nipe.
Jamani, wanawake wengine kile kweli akili hawana. Yaani mjumba wote huu, mali zote zilikupo nazo, maisha yalikopo nayo Priva, yeye anataka kumpatia laana. Hiyo laana yako baki nayo mwenyewe. Mimi nitakaa naye mwanangu, maisha yataenda. Ha! Maisha ya kijijini yale yote ya kwenda kula huko kwa meno, alafu tunakula vinono, alafu mtoto apewe laana. Laana yako impati mwanangu. Mimi ndo baba, nitabaki kuwa baba, laana yake imfiki. Ah, mwanamke balaa.
Ndugu wake, si ndio? Au ni hizi?
Nyinyi wakimbizi mumefika hatua ya kunipiga mimi.
Laana wewe usiyejielewa uliyetembea na dada yako ukazaa naye. Hii jina la nani? Hii Priva Mbigili ni nani? Na laana wewe. Yaani kukulea kote huko miaka 10 japo umeondoka kijijini lakini umekosa adabu. Mpaka unakuja kumuoa dadako. Umekosa wanawake wewe.
Ina maana wewe ni mama yangu.
Sio mama yako mimi. Sina mtoto ambaye hana adabu.
Naomba msamaha wako mama. Sikujua kama nimemuoa dada yangu.
Unakosa adabu kiasi hicho? Ndio nilivyokulea hivyo. Hivi ulivyomuoa dadako Shifa ulikuwa unategemea nini? Au Shifa hajakwambia ukoo wake? Ulishindwa kuangalia ukoo wako na ukoo wake unafanana, ukamuuliza Shifa, mbona ukoo wangu na wako unafanana? Leo unajidai, unajilizaliza kuomba msamaha. Unafikiri nimesahau ulivyonifanyia? Unitoa kwenye mama vitu yako, asi ni mavitu gani haya mnaita huku mjini na kumwaga mwaga maji kwenye viti vyako. Mimi una maana mimi nilikuwa nanuka?
Mama,
Tena usiniite, sitaki.
naomba msamaha wako mama. Sikujua mama, please mama. Sikujua kama wewe mama yangu mama. Naomba. Naomba mamangu. Naomba msamaha wako mama.
Nitakusamehe kivipi wewe? Nikusamehe kivipi wakati umemwoa dada yako na umezaa naye? Nakusamehe kivipi labda?
Mama, sikujua. Sikujua kama nimemuoa dadangu mama. Please, naomba nisamehe.
Ukujua mmefika mjini, mkishafika mjini watoto mnaringa. Ukishaona umevipata vihela kidogo basi kila mtu wewe unaoa tu, unaoa tu. Ulishindwa kunioa tu mimi mama yako kwa vile hujaniona, lakini ungeniona pia ungenioa.
Mama.
Yaani nitakusamehe, lakini halitanitoka ndani ya moyo wangu kwa kitendo ulichonifanyia kwanza, alafu na kuharibu ukoo. Nyanyuka.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya, macho na fumba, sijitamani. Laana ya mama.
Baba, hizo ni habari za kishamba. Awe dada yako, ndugu yako, yule ni mama yangu.
Dunia, oh, dunia,
Unamrudia mume wako saa 6 usiku, unataka nini?
Nisamehe kwa vitu ambavyo mwanao amekwambia.
Kipindi mimi mkili ikiwa bado handsome, mamako alikuwa hawezi kuingia saa 6 usiku.
Mbona sikuelewi?
Ni vigumu kunielewa, ila tabia zako nazifahamu.
dunia, oh, dunia.
Hapa ni kwangu. Natamani tuishi wote pamoja.
Sogea nyuma.
Mimi nakupenda.
Dunia, dunia, yeah. Indo dunia, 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 indo dunia, yeah. Dunia,